Unakuwa bado kuna step unakuwa hujazimalizia. Hapa huwezi ukafanya chochote mpaka umalizie baadhi ya step ambazo tunaenda kuzifanya, ambapo utakliki hapa katika your account. Ukisha kliki your account, itakupeleka sehemu ambapo unatakiwa ujaze taarifa zako. Itakwambia ujaze taarifa zako ambazo zinahusiana na akaunti yako. Sasa hizo taarifa ndo utakuja kuzijaza hapa. Baada ya hizo taarifa utakuja kuzijaza hapa. Hapa unatakiwa uweke namba yako ya simu. Tutaweka namba yetu ya simu, alafu nikishaweka namba nitaendelea. Nitaweka namba yangu ya simu. Sasa hapa unaweza ukaweka namba ya simu ya nchi zozote. Nitawaonesha kwenye video nyingine namna jinsi ya kupata namba ya simu ambayo unaweza ukatumia Amazon. Sasa mimi nimechagua kutumia namba hii hapa. Ina maana nikiweka hii namba watanitumia kodi katika hiyo namba. Nitaelekeza video inayofuata namna ya kupata namba ya nje ya Tanzania, namna ya kupata hizo namba. Kwa watanitumia kodi, wakinitumia hiyo kodi ndo nakuja kuiweka hapo, alafu namba yangu itakuwa verified kutumika Amazon KDP. Kwa hiyo nimetumiwa kodi kwenye namba yangu hii ambayo nimeweka. Nikishaweka kodi ninasubiri iweze kupitishwa. Nasubiri sekunde chache, ikisha load akaunti yangu itakuwa tayari. Nitaendelea na step nyingine ambayo ni kufanya identification na kuweka taarifa zangu za benki na kuweka taarifa zangu za nchi ambayo nayoishi na kuweka address na